Hakuna asiyemfahamu huyu Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho alikuwa zaidi ya mwanasoka, alikuwa muujiza unaotembea. Tabasamu lake, chenga zake na furaha yake ya kucheza mpira ziliwashangaza wengi. Huyu jamaa inakuwaje anacheza mpira huku kama hatumii nguvu, akiwa na tabasamu, wakati huo wale wanaomkaba wamekunja sura huku wakikaza miili yao kumwandama. Lakini wachache wanajua tu kwamba Ronaldinho alipokuwa kwao na miaka 13 aliambiwa na mganga kuwa wewe utacheza mpira kama sio binadamu wa kawaida, lakini mwanga wako utalipiwa na kitu cha thamani zaidi. Ronaldinho alikubaliana na hili kimya kimya, kana kwamba kama haamini, akidhani ni mzaha tu wa mtaani. Oya, huyu ni zaidi ya Lionel Messi, ila safari yake ilikuwa fupi. Ukitaka kuamini kuwa Ronaldinho ni mtu wa hatari, nenda YouTube ukaangalie miujiza na matusi aliyoyafanya. Mwaka 2003 Ronaldinho alijiunga na FC Barcelona. Alikutana na mtu aliyevaa suti nyeusi usiku mmoja kwenye pub ya kifahari huko Catalunya. Mtu huyo alimpatia kadi nyeusi isiyo na maandishi. Alipoigusa dunia ilimzunguka kwa sekunde kadhaa. Kuanzia hapo aliweza kuona mambo kabla hajatokea. Akamzungusha Rio Ferdinand wa Manchester United kana kwamba mtoto, akaitikisa dunia dhidi ya Real Madrid hadi mashabiki wao wakampigia makofi. Just imagine, mashabiki wa timu pinzani wanakupigia makofi wewe baada ya kuwafunga. Lakini kila bao, kila ushangiliaji, kila furaha ilikuwa malipo kwa nguvu alizoazima. Miaka ilivyopita, macho ya Ronaldinho yakaanza kupoteza mwanga. Hakuwa tena na ile furaha ya zamani. Wachezaji waliomzunguka waliona kuwa alikuwa bado anacheka, lakini tabasamu lake lilikuwa tupu. Alianza kuonekana kwenye hafla za ajabu, na watu walioshuhudia walidai alihudhuria pati za nyota waliopotezwa na Illuminati huko Monaco. Huko walikuwa wanamuziki waliotoweka, mastaa waliowahi kuwa juu na kuhit sana, wote walivutwa na klabu kimya kimya na huo mwanga wa giza. Wengine walisema aliingia katika saiko ya saba, kundi la mastaa wa saba waliobadilisha umaarufu kwa furaha ya muda mfupi. 2008 ulikuwa mwaka wa mwisho kwa Ronaldinho. Alirudi AC Milan akiwa kivuli cha aliyekuwa Gaucho wa Chap Chap. Mikataba yake ikakatika, uzito ukaongezeka, akawa bonge na nguvu ile ya ajabu ikapotea. Miaka michache baadaye alikamatwa nchini Paraguay kwa kutumia pasipoti bandia. Hapo elewa, siyo kwa sababu ya kosa, bali hii ni kama alama ya kuwa iliyokuwa mikataba ya umaarufu inamkataa. Mtu yule mwenye suti nyeusi hakuwahi kutokea tena, lakini kila siku Ronaldinho huamka na maumivu yasiyoelezeka, si ya mwili bali ya roho iliyokamatwa kwenye mwanga wa zamani.